Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena siku nyingine leo njema na nzuri, siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema kuishi katika jina lake. Kuishi katika jina lake. Na andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 ambao unasema, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Mchungaji anaanza kusema Bwana Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Alisema katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 19 kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa kauli hiyo alitupatia sisi mamlaka yake, sisi kama kanisa. Kila kitu chenye kuwapo duniani hapa au chini ya dunia ki chini ya jina lake, nawe waishi katika jina lake. Jina la Yesu lina maana kubwa sana zaidi ya utambulisho. Ni nzuri sana. Huwakilisha mamlaka yake na tabia yake ya asili. Haleluya. Anasema kwa kuwa ulizaliwa mara ya pili, ulizaliwa ndani ya Kristo, ulirithi jina lake. Kwa hiyo unayo mamlaka na tabia asili yake, unaenenda katika mahali pake. Elewa hili, unapozungumza, kutembea au kutenda, ni kama vile Yesu ndiye azungumzaye, atembeaye na kutenda. Mbingu yote, kuzimu, asili, viumbe hai na visivyo hai, vyote huitikia kama vile ambavyo humuitikia Yesu. Ni uasilia mkuu namna gani? Haleluya. Mchungaji anaeleza hapa, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutumia jina la Yesu, tunapozungumza ni kama Kristo amezungumza, ni kama Yesu amezungumza. Kwa hiyo mbingu inaitikia, dunia inaitikia, viumbe vilivyo hai na visivyo hai, asili, kuzimu inaitikia kama vile Yesu ameongea. Ingawa ulioongea ni wewe, lakini kwa sababu unatumia mamlaka uliyopewa ya jina la Yesu, inamaanisha umesimama katika nafasi yake, na unavyoongea ulimwengu wote unakuitikia kama vile unamuitikia Kristo. Mchungaji anaendelea kusema, ninakuhamasisha kufanya mafunzo binafsi juu ya jina la Yesu. Nzuri sana, muhimu sana hiyo. Jina hilo huwakilisha nini kwa kanisa? Mchungaji anauliza. Sema ni jina lipitalo majina yote. Amen. Ni jina lenye kufungua kila mlango. Haleluya. Hili ndilo jina tulilopewa kuishi kwalo na kulitumia kama zana, kama chombo. Kwa Kiingereza wanasema kama instrument. Bwana alitupa nguvu ya uwakili kutumia jina lake, kuenenda kwa niaba yake kama wawakilishi wake, wawakilishi kamilifu au waliokamilika kihalali na kisheria. Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu sio kwamba umeliiba, una kihalali kabisa katika taratibu na sheria na mfumo wa Mungu unaruhusiwa kutumia jina la Yesu. Unayo heshima mbinguni. Unaweza kwenda mahali popote na kusikika. Unaweza kusali kwa Mungu Mwenyezi na atajibu. Yote kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Katika jina lake unayo mamlaka juu ya ibilisi wote. Unaweza kunena kwa lugha mpya. Unaweza kushika nyoka. Kama ukinywa kile cha kufisha hautadhurika. Unaweza wekea wagonjwa mikono na wakapona. Ahimidiwe Mungu. Haya ni matokeo ya kuelewa na kujua mamlaka ulionayo ndani ya jina la Yesu. Na kupitia jina la Yesu unaweza kufanya mambo yote haya ambayo neno la Mungu linaeleza. Mchungaji anaendelea kusema, hakuna pepo, ugonjwa au tatizo lenye kuweza kusimama kinyume na jina hilo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11 husema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa Kwa utukufu wa Mungu Baba. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Jina lake ni kubwa kuliko saratani au kansa, kurejesha miguu iliyokatika. Hey, haleluya, haleluya. Kufungua macho ya vipofu, kufungua masikio ya viziwi, kufufua wafu. Hey, hey. Haleluya. Katika jina lake huu zaidi ya mshindi, na sio mshindi leo tu, mshindi milele, daima mwenye matunda na matokeo. Jina la ajabu namna gani! Haleluya! Jina la Yesu ni jina la ajabu namna gani! Kupitia jina la Yesu mapepo yanatoka, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Haleluya! Kama unajua jina, umuhimu na maana ya jina la Yesu, magonjwa sio sehemu yako. Kataa kuugua, sema katika jina la Yesu, ugonjwa toka, na utapokea uzima, utapokea afya. Ule ugonjwa utakuwa na nafasi tena juu yako. Oh, haleluya! Basi fanya ukiri huu pamoja nami. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa nguvu ya uwakili ulionipa ya kuishi katika jina la Yesu. Katika jina lake ninaishi kiushindi juu zaidi na kupita mazingira, matatizo na matatizo ya dunia hii. Ninaishi katika amani. Haleluya! Ninaishi katika ustawi, katika afya, mafanikio, na sio tu mafanikio ya kawaida, mafanikio endelevu na ukuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza kujifunza zaidi kuhusiana na jina la Yesu na mamlaka uliyoipata ndani ya jina la Yesu na kwa nini imetupasa kuishi kwake. Soma katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 18 mpaka 19. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 19. Na waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Oh, haleluya. Endelea kuishi katika jina lake. Asante sana kwa kusikiliza. Tukutane tena siku ya kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Mungu akubariki sana.